Bwana, ukiona hii taarifa yako ni ya kwanza kwako, ujue wewe ni moja kati ya watu waliofanya kitu muhimu kusubscribe na kubonyeza alama ya kikengele hapo pembeni ya ili uendelee kupata hizo taarifa.
Oh yeah.
Wewe ambaye hujasubscribe, hebu bonyeza subscribe na sehemu ya pembeni hapo katika kikengele.
Oh yeah.
Bwana, katika taarifa tulizonazo ni moja kwa moja zinazohusiana na Konde Gang Music. Konde Gang Music wametambulisha msanii mpya ambaye ni msanii wa kwanza katika grupu hilo.
Oh yeah.
Hii Konde Gang inayomilikiwa na msanii Harmonize, bwana, wamesaini wameonesha saini ya kwanza ya msanii ambaye anafahamika kwa jina Ibra. Bwana, hii ni baada ya siku chache WCB kusaini msanii mwingine katika hilo grupu ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu, msanii wa kike, lakini wao Konde Gang ni msanii wa kiume anayefahamika kwa jina la Ibra.
Oh yeah. Oh yeah.
Bana, ukiangalia kama design fulani kuna mchuano wa chini kwa chini hapo ambao unahusiana kati ya WCB na Konde Gang. Bana, Konde Gang ni moja kati ya grupu linalosimamiwa na msanii Harmonize ambaye alikuwa moja kwa moja katika grupu la WCB, ambaye ni msanii ambaye aliondoka, na pia baada ya kuondoka bana, kila mtu alisema yake na kusema Harmonize atashuka kimziki na ndo atakuwa amepotea kabisa katika industry ya mziki.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini Harmonize anajaribu kushangaza watu kila kukicha, anatoa matukio ambayo kila mtu anabaki mdomo wazi na kila mtu anabaki anashindwa kuelewa kwamba Harmonize anaelekea wapi. Bana, Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anaonyesha juhudi sana katika industry ya mziki. Zikiwa siku chache Harmonize kasambaza na kaposti mjengo ambao ulikuwa unaonekana ni mjengo una magari tofauti tofauti ndani, una swimming pool na vitu vingine ambavyo kwa nje hatukuviona. Bana, ule mjengo bado mpaka saizi tujajua kwamba shughuli za kimziki zitakuwa zinafanyika mle au ni shughuli za kwake pamoja na mke wake au ni mjengo atakaoishi na yeye na mke wake Sara. Lakini bado yote kwa yote tunaloangalizia kwa sasa ni moja kwa moja kuhusiana na msanii aliyesainiwa.
Oh yeah.
Bwana, Konde Music ni music record label ambayo kwa sasa ni moja inakuja juu na inachuana vikali na WCB, ikiwa Harmonize alikuwa WCB na akatoka akaanzisha grupu lake.
Oh yeah.
Bana, hilo grupu mpaka saizi lilianza kuonesha kwamba linarudisha wasanii wa zamani waliokuwa wamepotea kama wakina Q Chilla, wakina H Baba, lakini kwa sasa ni record label ambayo saizi imesanii msanii mpya na imekuwa official kwamba ni record label ambayo inasimamia na Harmonize. Bana, wewe kama mdau wa mziki unatoa maoni gani na unatoa comment gani kuhusiana na Harmonize? Bana, Harmonize baada ya kuanza hivyo ni kwamba anashindana na Diamond au ni maamuzi yake mwenyewe? Lakini yote kwa yote tunaomba ushushe comment yako hapo ili tuweze kujua wewe kwa upande wako unasemaje kuhusiana na hilo. Na kama hujasubscribe, bonyeza alama ya kikengele hapo. Asante. Ili kupata taarifa zetu, subscribe na bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni. Asante.